Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Bwana Mahmud Thabit Kombo amewakumbusha wawekezaji wa sekta ya afya kuyafanyia kazi kwa vitendo maelekezo ya viapo vya madaktari vinawataka huduma kwanza bila ya kujali gharama za matibabu ili kuokoa maisha ya wananchi hasa wanaopata ajali. Taarifa zaidi kutoka Zanzibar hii hapa.
Akija mnyonge yoyote, mkulima yoyote, mkwezi yoyote, hana 2000 mfukoni, usimtoe, mpe huduma kwanza.
Waziri Mahmud Thabit Kombo ametoa kauli hiyo alipokuwa akiwahutubia wananchi wa kijiji cha Nungwi mkoa wa Kaskazini Unguja muda mfupi baada ya kuzindua hospitali mpya ya Dr. Mehta itakayotoa huduma kwa gharama nafuu ikiwemo shilingi 2000 kwa ajili ya kumwona daktari bingwa pamoja na vipimo vya malaria, sukari na kiwango cha damu. Waziri Mahmud amesema sekta binafsi zilizowekeza katika huduma za afya zinatoa mchango mkubwa ikiwemo kuzalisha nafasi za ajira hasa kwa vijana waliohitimu taaluma hiyo ya matibabu.
Hilo ndio jukumu letu sisi katika sekta ya afya, ndio jukumu la kiapo cha madaktari, ndio jukumu la kiapo cha wauguzi. Akija mtu amepata ajali pale, hana fahamu na hana pesa mfukoni, hana wala pochi, wewe unatakiwa kufanya nini kwanza? Uokoe maisha yake, hutazami pesa.
Mkurugenzi wa hospitali hiyo Dr. Amesh Mehta amesema lengo la kufungua hospitali hiyo ni kuwasogezea wananchi wa kijiji cha Nungwi na maeneo ya jirani kupata huduma bora na rafiki zinazotolewa na madaktari bingwa wa maradhi mbalimbali kwa gharama nafuu.
Mimi Zanzibar imezaliwa hapa, baba yangu daktari imezaliwa hapa, and family yangu zote kwa daktari. Tupata huduma nzuri, sababu mi nataka tutoa sada yetu. So, sada yangu iko nini? Hana pesa, so sada yangu iko akili. So mi nataka, mimi mwenyewe nakaa hapa kituoni, mi nataka tusaidie watu wa Zanzibar yoyote. So tupata huduma nzuri, and chukua be and tuampa sada.
Mwakilishi wa jimbo la Welezo Bwana Hassan Khamis Hafidh amesema Watanzania wanaoishi nje ya nchi maarufu kama diaspora wameanza kuitikia wito wa kuwekeza na kutimiza ujuzi wao kwa taifa lao la Tanzania, na matunda yake yameanza kunufaisha jamii kwa ujumla.
Nilifanya kazi kubwa ya kuwatafuta na kuwashajiisha Wazanzibari wanaishi nje ya nchi kuja kushiriki maendeleo. Maendeleo yenyewe ndo haya. Alianza Vuga Dr. Amish Mehta, akenda Mahonda na leo yuko Nungwi anatoa huduma kwa jamii. Lakini kizuri zaidi kwa hospitali hichi, utaona ni hospitali labda inakuja kuhudumia wazungu tu au watalii, lakini no, hospitali hii ipo hapa Nungwi, lengo lake kuu ni kuhudumia wananchi wa Nungwi, ndio mwanzo.
Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.